Hivi yameisha. Watu wakataka kuchangisha damu wakazuiliwa.
Mhm.
Kwa hiyo unaona kulikuwa kuna uhasama mkubwa sana kati ya serikali na vyama vya upinzani.
Mhm.
Lakini sasa hivi naona mambo kidogo ni kama yameisha, na hasa kwenye 4R zake alizokuja nazo Mheshimiwa Rais.
Mhm.
Nadhani kidogo zikiweza zile 4R zake ni nzuri sana kama zitatekelezwa, lakini nadhani kuna maeneo labda wanaomzunguka washauri wake, kuna watu ambao ni wanaitwa wahafidhina ambao hawapendi mabadiliko.
Mhm. Wanaitwa chawa wa mama.
Acha wale machawa, lakini wahafidhina ni wale ambao wanaweza wakawa sio chawa, lakini wale washauri wake wakuu, washauri wakuu inawezekana kabisa kuna ambao hawataki waone mabadiliko.
Mhm.
Kuna watu ambao hawataki kuona kwamba kuna huu umoja, kwamba lazima si kwamba tukiwa pamoja, ukiwa nao karibu unaweza kuja kuondolewa madarakani.
Okay. Mhm. Mhm.
Kuna mambo kama hayo, kuna watu hawapendi. Kwa hiyo zile 4R zikiweza kutekelezwa kwa vitendo, tunaweza tukafika mbali sana, tukajenga nchi moja.
Mhm.
Tukaweza sasa hivi mnaweza mkaenda, kwa mfano nakumbuka hata kwenye fundraising mbalimbali, hata kama zinaongozwa labda na upinzani, unaona rais anaweka mkono wake au wapinzani wanaweza wakaenda wakachangia. Kwa hiyo haya ni mambo kwenye msiba, tumeona msiba wa Lowassa. Yani zamani mambo yangeweza yasiwepo kabisa kipindi cha Magufuli. Huko nyuma ilikuwa sawa kama sasa hivi, lakini Magufuli pale alitia doa.
Mhm. Mhm.
Na sasa hivi tunaona mambo kidogo yanaenda vizuri. Lakini jambo ambalo nilipenda kumshauri, ambalo naona kwa kweli kama asipolifanyia kazi linaweza likaleta madhara makubwa, ni swala la deni la taifa.
Ndio, ndio. Mhm.
Deni la taifa linakuwa kwa kasi kubwa sana. Nilisoma mahali kwamba kwa miaka 60, kwa miaka 60, yes, kwa miaka 60 ambapo wameongoza marais watano, deni la taifa lilikuwa trilioni 60.
Trilioni 60.
Lakini kwa kipindi chake cha miaka mitatu deni ndio hilo limefika trilioni 80 na kitu.
Mhm.
Karibu, yani kuna kama trilioni 30 hivi.
Ndio.
Sasa ukiweka wastani wa trilioni 10 kila mwaka, hii ni hela nyingi sana. Lakini je, hii hela inakopwa? Kukopwa is okay, lakini inafanyia nini?
Mhm.
Kwa nini bado tunaona kama alivyosema msemaji kwamba maskini wanazidi kuongezeka?
Mhm.
Ukiwa na maskini milioni 28 kati ya milioni 60, hii ni asilimia kubwa sana.
Mhm.
Asilimia karibu 40 na kitu, kwa sababu tuna watu milioni 60. Sasa milioni 28 ni almost nusu.
Sure.
Kwa hiyo hili ni tatizo, natakiwa ukope ionekane uweze kuwatoa hawa ili hawa maskini waweze sasa kusaidia katika kulipa lile deni.
Mhm.
Wakiwezeshwa hawa wakaja wakafanya shughuli za maendeleo, maana yake lile deni litapungua, yani watakuwa wao ni walipaji, lakini sasa nao wanaendelea kuwa wanahitaji, yani tegemezi. Kwa hiyo ndio tunataka kukopa fine, kopeni, lakini mnakopa kufanyia kitu gani?
Mhm.
Kwa nini hatuoni maendeleo? Kwa nini maskini wanaendelea kuwa maskini? Kwa nini tusiwanyanyue? Kwa nini wafanyibiashara wanapungua? Umeona hapo kwamba TRA wanasema wafanyibiashara wanapungua. Kwa nini? Wanatakiwa waongezeke ili kwa sababu hao ndio wanaokatwa kodi.
Kabisa.
Kwa hiyo hapa ndio mimi hilo kwa kweli ndio nataka aangalie sana kwenye swala hili la deni la taifa, lakini aangalie ni jinsi gani wananchi wake wanaweza kuwezesha. Lakini la mwisho,
Mhm.
swala la nani, huduma za jamii ni la msingi sana. Tuongelee swala la maji, tuongelee swala la elimu, tuongelee swala la afya. Haya ni mambo ambayo ni ya msingi, bila hivyo huwezi kusonga mbele. Je, wakina mama bado vifo vya kina mama, najua vifo vya kina mama wanaojifungua naona vimepungua, lakini vimepungua kwa kiasi gani?
Mhm.
Je, hizo data ni za uhakika? Wanawake wangapi bado wanajifungulia majumbani? Watoto tunaambiwa watoto, vifo vya watoto under 5 vimepungua kwa kiasi gani? Je, data zipo za kutosha? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo akiweza, au maji, swala la maji, swala la nishati. Kwa nini bado kwa sababu tuna gesi, kwa nini bado akina mama wanatumia nani, kuni ambazo zinaharibu mazingira? Kwa hiyo kuna mambo ambayo hayo naweza nikamshauri, lakini kwenye masuala ya kisiasa ahakikishe tu kwamba haya zile 4R zake anazisimamia kikamilifu.
Mhm.
Asiyumbishwe na wale washauri wake au the so called chawa.
Mhm. Yeah.
Asikubali kuyumbishwa. Akisimama, na tunaona kuna mabadiliko. Kwa mfano anasikia, kwa mfano mabadiliko, kuna mabadiliko anayafanya, kwa mfano baraza la mawaziri, watendaji.
Mhm. Mkuu wa mikoa.
Kwa mfano nani hii tunaona kelele zilizopigwa sana kuhusiana na Makonda.
Mhm.
Watu wote wanajua Makonda alivyokuwa, mambo aliyofanya mpaka ubalozi wa Marekani wakamzuia asikanyage Marekani.
Mhm.
Kwa nini amteue kwenye nafasi kubwa ile? Lakini watu wameongea, juzi amemuondoa.
Mhm.
Lakini bado tunaendelea kuongea, amempeleka mkoa wa Arusha ambao ni mkoa, ni lango la watalii. Kwa hiyo tunadhani, unajua ukishakuwa na tabia sio rahisi kubadilika hivyo, yani mtu mzima. Semaga samaki mkunje angali mbichi, akishakauka hawezi kukunjika. Kwa hiyo nilikuwa nadhani angeweza, kama anampenda sana, angeweza kumpa tu kazi nyingine ambayo yani sio ya kuhusika na watu moja kwa moja.
Mhm.
Kwa sababu kuna watu wengi wanafanya kazi kwake Ikulu au wapi, hamna mtu anajua huku.
Mhm.
Lakini hii ya kumweka moja kwa moja anakutana na watu sio sawa sawa. Kwa hiyo
Na yeye kwenda sasa hivi kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, pengine unaizungumziaje?
ndio nimesema kwamba sio sawa sawa, kwa sababu Arusha kwanza hakustahili kuwa mkuu wa mkoa, kwa sababu bado anaendelea kuwa mtumishi wa serikali anayedili moja kwa moja na watu.
Mhm.
Lakini mkoa wa Arusha ndio lango la utalii. Watalii wote wanafika Arusha, ndio wanaenda maeneo mengine. Wanaoenda Kilimanjaro kuangalia mlima Kilimanjaro, wanaoenda Ngorongoro, wanaoenda Serengeti, pale ndio kitovu. Sasa unapomweka mkuu wa mkoa ambaye tayari wa Marekani ambao ndio wanakuja watalii, pamoja kwamba sisemi kwamba ndio watalii wengi kuliko nchi nyingine, lakini ni watalii wengi wanaokuja. Wanajua huyu mtu alishapigwa marufuku kwetu, na ndio anawapokea.
Mhm.
It doesn't make sense.
Mhm.
Sio kama unanielewa?
Nakuelewa.
Yeah.
Sawa. Tupo kwenye uchaguzi wa ndani ya vyama. Vyama vingi sasa hivi vinafanya uchaguzi, lakini mwakani pia tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Pengine una lipi la kumshauri mwananchi ambaye atajihusisha kwenda kupiga kura, kwa sababu sasa hivi wananchi wengi wapo kwenye hatari ya kutokupiga kura. Pengine una lipi la kuwashauri?
Kwanza la kwanza wajiandikishe wale wote ambao wajiandikisha, kwa sababu mnajua kuna daftari la kupigia kura.
Sure.
Kwa hiyo ni lazima wapiga kura wajiandikishe, hilo la kwanza, na kuhakikisha kwamba wana vile vipalata, kwa maana ya vile vitambulisho vya kupigia kura.
Ndio.
Lakini jambo la pili, wahakikishe kwamba siku ya kupiga kura wanaenda kupiga kura, na kwamba vyama ndio vitapita kwenye mikutano ya hadhara, mikutano ya kampeni ambayo waende kwenye mikutano ili kwenda kusikiliza sera za vyama, ili wanapoenda kuchagua wajue wanamchagua nani na kwa nini.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo kwenye chaguzi serikali za mitaa hizo hazihitaji kwenda kwenye daftari la kupiga kura, lakini wahakikishe kwamba kwenye mitaa yao, kwenye maeneo yao wanajiandikisha, wengine wanakuwa mawakala, na kwa maana hiyo kwenye uchaguzi mkuu ujao basi wajiandae vizuri kwenye hilo daftari la kupiga kura, kwa sababu kama hujajiandikisha maana yake wewe hutaweza kupiga kura.
Unafikiri kuna haja ya kuanza kutoa elimu husika zaidi kwa kuelimisha wananchi juu ya hili?
Muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana. Na kuna kipindi maalum cha kutoa elimu ambapo kwa siku zote ilikuwa chini ya Tume ya Uchaguzi, na watu mbalimbali, taasisi mbalimbali zinapewa vibali kama ambavyo sheria ya uchaguzi inasema. Kwa hiyo kuna watu watakuwa mahususi ambao au taasisi ambao mnapata nafasi ya kuweza kutoa hiyo elimu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano mimi ni makamu mwenyekiti wa Ulingo, na Ulingo tuliwahi kupewa hiyo nafasi. Ulingo ni jukwaa la wanawake wanasiasa. Kwa hiyo kunakuwa na taasisi nyingi ambazo zinaenda kutoa elimu, ikiwemo na Tume ya Uchaguzi yenyewe kupitia vipindi vya luninga pia, redio, hizi community radios huwa wanatoa elimu.
Mhm. Mhm. Ndio. Sawa sawa. Nimekuuliza hivi kwa sababu natamani pia kufahamu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu mara nyingi baada ya uchaguzi kumalizika wananchi wanakata tamaa, chama changu hakijapita. Wengi wanasema like next time hatutajihusisha kabisa katika kupiga kura. Wengi wanakata tamaa juu ya hili. Je, elimu ambayo ilikuwa inatolewa na elimu ambayo itatakiwa kutolewa this time, unafikiri inatakiwa kuwa the same ama inatakiwa kubadilika zaidi ili kuconvince wananchi?
Mimi kama mwalimu najua kwamba kila kitu kila siku tunabadilika na mambo yanabadilika.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo inawezekana elimu ile ikawa ni hiyo hiyo au ikabadilika kutokana na mazingira. Lakini hapa kuna mambo mawili. Moja, kuna mtu ameshaelimika na amepiga kura yake vizuri, lakini kuna kitu kinachoitwa Tume ya Uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi.
Mhm.
Hapo ndo tatizo linakuja. Na ndio sababu nimekuambia kwamba Mwaka 2015 kwa mfano, Lowassa alishinda, tunajua hilo.
Okay. Ndio.
Lakini je, na hapo ndipo watu walikata tamaa sana. Umeona eh?
Kabisa.
Lakini kwenye uhesabuji, kwenye utangazaji, unaambiwa lazima umtangaze huyu. Hiyo inajulikana. Au mawakala wanaondolewa kwenye chumba cha kuhesabia kura. Au mawakala wanazuiliwa kuingia mpaka watu wameshaingiza kura zao ndo wanaingia labda baada ya masaa 3. Lakini ndio hivyo sheria za Tanzania, mtu akishatangazwa na ametangazwa.
Kabisa.
Kama rais huwezi kwenda hata mahakamani. Umeona?
Ndio.
Wala hata mbunge, lakini wakati gani? Hata sasa hivi pamoja kwamba sheria imebadilika kwamba hakuna kupita bila kupingwa, lakini kama mtu hakuna atapigwa kura ya ndio na hapana, sawa. Kama unapigiwa kura ya ndio na hapana, huyo wakala wa hapana yupo? Hayupo. Wakala ni yule waliopo, si ndio? Kwa hiyo kule hata kama hapana zinakuwa nyingi, zinaweza zikabadilishwa tu, kwa sababu yule hapana hamna wakala. Kwa hiyo mimi niseme kwamba moja, sio kwamba elimu haijawafikia wananchi.
Ndio.
Swala ni pale kwenye chumba cha kuhesabia kura, chumba cha kupigia kura na kuhesabia kura, pale ndipo penye tatizo.
Okay.
Na alafu pia ujue mawakala hawa wa vyama lazima ale, kwa sababu anaenda pale toka saa 12 alfajiri mpaka labda saa 2 usiku.
Sawa sawa.
Lazima wewe mgombea umuhudumie.
Sure.
Sawa? Sasa vyama hivi vidogo vidogo hawana hela. Mgombea mwenyewe ndio huyo. Mimi nimegombea Kinondoni hapa. Vituo vilikuwa zaidi ya 850. Kila uwe na hao mawakala, uwalipe, uwafuatilie, uwape na chakula. Sasa kuna wengine hata mawakala kumweka haki. Kwa hiyo unakuta chama tawala wao kwa sababu wana hela, wana mawakala, yani wao mpaka hata wale mawakala wa vyama vya upinzani wanakuwa wao ndio wamewaweka.
Ndio.
Yani walikuwa kanyaboya vile. Kwa hiyo wewe uko pale unashangaa wale jambo linatokea pale ambalo unaona hapa jamani tunaenda tofauti. Wale ambao ni wapinzani wenzao unadhani wako wanamtetea yule wa CCM, kumbe wako pamoja.
Okay.
Kwa hiyo hapo ndio tatizo. Hatutaki kuweka viraka kwenye katiba kwa sababu katiba hii ni ya mwaka 77, mwaka 77 ambapo tulikuwa na chama kimoja cha siasa. Sasa hivi tuna vyama vingi vya siasa toka mwaka 92. Kwa nini bado tunaendelea kutumia katiba ya chama kimoja? Hiyo ni katiba ya Chama cha Mapinduzi. Hatujui ni kwa nini Mama Samia ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, mimi nikiwa ni mjumbe, nikiwepo kama mjumbe, alielewa yote. Kwa nini amekuwa rais haoni umuhimu wa kubadilisha katiba? Mwanzoni alikuwa ana mawazo tu mazuri na nia, lakini ndio hiyo tunasema wahafidhina hawataki. Lakini mimi naamini Mama Samia ndio sababu nasema hawa wanaomzunguka waone kwamba tunataka kuijenga Tanzania. Sisi wote ni Watanzania. Ni Watanzania. Walikuwa wanadhani maandamano tutafanya vurugu. Mbona maandamano hakuna hata mtu aliyeguswa. Umeona? Kwa hiyo hiyo impe uelewa mpana Mama Samia kwamba kumbe wapinzani ni wenzetu. Sisi hii nchi ni moja, kwamba tunakuwa wapinzani, dirisha hilo ni moja. Tumezaliwa hapa, sisi wote ni Watanzania. Hakuna Mtanzania yoyote awaye yule anayependa vita, anayependa damu kumwagika. Tunapenda tujenge nchi kwa pamoja, kwa sababu mimi naamini kila Mtanzania ameumbwa ana kipaji chake, ana karama yake. Tuziweke hizi karama pamoja, tujenge Tanzania, mama yetu Tanzania, tujenge kwa upendo, kwa unyenyekevu mkubwa na kwa wivu mkubwa, huku tukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Asante sana.
Asante sana. Asante sana, and please let me see you next time. Bye bye.